Usalama ndani ya manispaa huko kwa kiwango gani na mipango inaenda sawasawa?
Mipango inakwenda sawasawa. Usalama ndani ya manispaa ni mkubwa kabisa,
Ofisini kwako pia usalama upo, amani imetawala.
mkubwa kabisa. Amani imetawala.
Shida ni kwamba upatikani ofisini bana, wanasema watu mtaani uko busy sana mheshimiwa, unakaimisha sana. Yaani wewe unakuwa upo sijui mtu akija pale anamkuta naibu meya. Meya bana, mara sio yuko Dubai, mara sio yuko wapi, mara yaani upatikani ofisini. Wanasema wananchi baadhi wanazunguka wanasema.
What,
Hasa wale wa manispaa.
Hasa wapo baadhi wanasema bana, meya huyu, meya wenu mbona kama hapatikani huyu?
what,
Meya yuko busy. Meya ana mambo mengi.
Yes.
Eh,
Akai atulie ofisini. Wewe Lucy hujasikia hiyo?
nimesikia. Labda tuambie sasa hapa, awaeleze wale.
Hem tueleze bana. Wewe uko busy kiasi gani kiasi kwamba mpaka inaonekana kwamba hii ni hoja sasa kwamba huyu bwana hapatikani, yuko busy.
Ni kweli.
Mhm.
Unajua, usipomkaimisha naibu wako katika ofisi, unaweka maswali mengi sana.
Mm. Eh, yeah.
Unajipakulia tu minyama wewe mwenyewe.
Sio tu kujipakulia, kuna nini hutaki kijulikane, hutaki kutoka hapo ofisini.
Eh.
Unamkuta anakaa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwanza huna kazi wewe, kwa sababu umeambiwa una kazi yako nyingine, lakini unakaa ofisi ya meya kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Mm.
Ukitokea shughuli unataka uende dakika 10 hapa wewe mwenyewe, utoke ukimbie uende pale, utoke urudi ofisini. Kuna nini unaficha hapo kwenye hiyo ofisi? Ukiona mimi nakaimisha na kwa niko free na ile ofisi, tafsiri yake ni kwamba ofisi yangu ya meya haina magumashi. Kwa hiyo sina
Mhm.
Sasa.
wasiwasi kabisa na mwenzangu kukaa pale. Na nichukue fursa hii pia labda nitoe elimu kwa wananchi. Kwanza kabisa utakuwa ufahamu kwamba meya, nafasi ya kuwa meya katika manispaa au diwani, kwanza sio ajira wala sio kazi.
Okay.
Ile sio ajira wala sio kazi. Na ndio maana hata zile fomu za kugombea udiwani, zile fomu kuna kipengele pale kinasema uandike kazi yako inayokupa kipato.
Mm. Mm. Mhm.
Maana yake ile unaokwenda kuigombea ya nafasi ya udiwani au meya sio ajira, ni huduma, unaenda kutoa huduma kwenye jamii.
Mm.
Okay.
Unatakiwa una kazi yako maalum inayokupatia kipato chako.
Mm.
Na meya, diwani halipwi mshahara wala meya halipwi mshahara, anapewa posho tu ya kujikimu.
Mm. Mm.
Sasa inawezekana pia watu hawajaelewa, meya ndani ya manispaa kwa mujibu wa taratibu na kanuni zetu anatakiwa kuwa katika ofisi ya manispaa mara mbili kwa wiki.
Okay.
Okay.
Unatakiwa upange siku mbili, yaani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, meya unatakiwa katika ile manispaa uwe mara mbili tu.
Eh. Mm.
Unatakiwa uchague mwenyewe siku unazotaka kukaa, labda nitakaa Jumatatu na Jumanne
Okay. Ehe.
Okay.
au Jumatatu na Jumatano au Ijumaa na Alhamisi, ni wewe utakavyoamua.
Eh. Mhm. Ndiyo.
Lakini mimi nilivyochaguliwa kuwa meya, nilikuta tayari kuna utaratibu kwamba meya huwa anaingia ofisini siku ya Jumanne
Mm.
Na Alhamisi.
Mm.
na Alhamisi.
Mm.
Kwa hiyo mimi siku zangu muhimu kabisa za kuwatumikia wananchi katika ofisi ya meya ni Jumanne na Alhamisi.
Mm. Na Alhamisi.
Okay.
Lakini kunatokea shughuli nyingi sana za kiserikali ndani ya manispaa.
Mm.
Ukiwa kama meya na meya ni mtu mmoja, huwezi fanya zile shughuli zote wewe mwenyewe.
Mm.
Yaani utakuwa una matatizo wewe. Yaani leo unatakiwa Jumanne uweko ofisini, alafu unaambiwa na mkuu wa mkoa kuna shughuli ya kiserikali sehemu fulani.
Mm.
Lazima umkaimishe naibu meya.
Mm.
Au wewe kama kumelazimika uende wewe personally kwamba tunamhitaji meya aje.
Mm. Mm.
Ndio maana unakuwa na naibu meya. Unamwambia naibu, mimi kesho nimeitwa na mkuu wa mkoa ama nimeitwa na mkuu wa wilaya ama kuna shughuli fulani ya uzinduzi wa jambo fulani, mimi nitakwenda kule, lakini ninaomba wewe ukae ofisini.
Mm.
Tunafanya kazi kama timu.
Mm.
Tunafanya kazi kama timu, mimi na naibu meya.
Team.
Na ndio maana ukiangalia, nikwambie tu jambo moja, hata madiwani ambao unajua naibu meya anachaguliwa kila mwaka, eh?
Mm.
Hata madiwani wenzangu wote wameona kwamba Zuberi anafiti vizuri na Stuart.
Mm.
Hata juzi katika uchaguzi wa kumchagua naibu meya hakuna mtu amechukua fomu.
Mm. Mm.
Okay.
Wamesema kwa kuwa Zuberi anakwenda vizuri na naibu wake, kwa kuwa Zuberi wanakaa vizuri na naibu wake, wamempitisha Stuart wote kwa kura
Mm. Mm.
Ndio.
zote, hakuna mtu mwingine amegombea.
Mm.
Ni kwa sababu mimi na naibu meya tunafanya kazi kama timu.
Mm.
Yaani ikitokea leo kuna ziara mahali fulani, tunapangiana kabisa.
Ehe.
Mimi nitakaa ofisini, wewe nenda kule.
Eh.
Ama kesho mimi nimeitwa mahali fulani, wewe nenda sehemu fulani.
Eh.
Kwa mfano leo mimi niko hapa Mchana nina kikao cha kamati ya fedha.
Eh. Eh.
Lakini leo leo natakiwa niwe na kikao Arusha kwenye maandalizi ya nane nane. Mimi siwezi kwenda, siwezi kujigawa. Ukiona mtu anajigawa anang'ang'ania kila kitu afanye yeye mwenyewe, afanye mwenyewe, hizo ni tamaa. Mimi leo nitaingia kwenye kikao cha manispaa, nitaendesha kikao cha kamati ya fedha, lakini naibu meya mimi ananiwakilisha leo kwenye kikao Arusha cha maandalizi ya nane nane.
Na madiwani wenzako wanajua hiyo?
Ya, wanajua. Ila kuna wachache ambao unajiuliza upeo wao.
Tunamuelewa.
Okay.
Unajua?
Kuna ambao kama waelewi hapo kwa utaratibu yani.
Yani ni kutokuelewa.
Au?
Yaani ni kukosa tu ile exposure na kujielewa. Tunatakiwa kuamini kwamba sio kwamba wewe usipokuwepo kwenye ile ofisi kazi haziendi.